Okay, fine. Why uliamua kuachana na music moja kwa moja ukasema sasa naingia kwenye upande wa gym? Inawezekana ni passion yako na nakumbuka ulishawahi kuniambia hivyo kwamba ni kitu ambacho wewe unakipenda. Lakini inawezekana kuna kitu kingine zaidi, labda inawezekana ni maslahi zaidi. Na hapa tunasema unazungumza kwamba wasanii wa Bongo ni mabilionea, it means kwamba muziki unaingiza pesa ya kutosha. Na hata kama uliona labda ni passion yako, labda panaingiza pesa, lakini kwa sababu music pia inaingiza pesa na tayari ushakuwa na nafasi huko na tayari una network kubwa, kwa nini hauwezi kurudi? Au sababu kubwa ambayo labda pengine kufanya ufanye udili na mazoezi peke yake, music kwa sasa hivi ugeuzie mgongo, reason kubwa ni ipi?
Reason kubwa mimi kuacha mziki nilikuwa ni sio kuacha, kusimama kwa muda.
Simama, okay.
Kwa sababu kutokana na safari za maisha, pia nilikuwa nasoma, naongeza elimu, pia naongeza vitu ambavyo sivijui, pia nataka niwe na hela zaidi ili nifanye game yangu kirahisi. Unajua ukiwa na hela unakuwa unajitegemea mwenyewe. Kama huna hela inabidi watu kumanage, mtu akulipie nyimbo, mtu akulipie video, inakuwa ni more stress. Umeona, lakini ukishakuwa unajiweza mwenyewe kila kitu, unakuwa unaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kipindi hicho nilikuwa natafuta hela nifanye mziki, tena nitoke niache mziki nikafanye niache kazi nikafanye mziki, umeona, au niache mziki nikafanye kazi. Kwa hiyo nikasema ngoja niache kwanza mziki pembeni, nitakuwa na rekodi tu. Kipindi hiki ni focus na hii career yangu ya sports. Nadhani ndio career ambayo ni nzuri kwangu na nilikuwa naona benefit, nilikuwa naona watu wanaipokea kwa wepesi zaidi. Alafu nilikuwa naona nakaa karibu na jamii, kwa sababu mimi napenda kukaa karibu na jamii. Muziki unanitenga na jamii, nilikuwa nakaa mbali na jamii, lakini mazoezi nakuwa karibu na jamii, nakuwa karibu na watoto. Mimi napenda sana watoto. Napenda sana watoto. Kwa hiyo napenda sana kukaa na jamii, kucheza na watoto. Kwa hiyo nikasema ngoja nirudi kwenye sport na nikuze career yangu ya sport, nisome zaidi kuhusu sport, then niweze kutumia muda wangu mwingi kufundisha jamii yangu, kwa sababu ukiangalia Tanzania hakuna magym, gym pia ni very expensive. Maana watu wengi hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo nikasema ngoja nitumie elimu yangu hii kuweza kuwafundisha watu kuhusu umuhimu wa afya. Muziki nilikuwa nawaburudisha, lakini saa hizi huku ni darasa. Nawafundisha watu wengi wanajifunza kupitia mimi, kupitia afya, wale nini, waishi vipi, au ndio kila kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nimemiss. Kitu ambacho nilikuwa nimemiss mimi mwenyewe mtu akunifundisha. Nikasema ngoja nijifundishe mimi mwenyewe. Then hata wale ambao wamekosa walimu wa kuwafundisha niweze kuwafundisha. Na ndio maana saa hizi natumia muda wangu mwingi sana kufundisha watoto na kufundisha watu wengine wale ambao hawana experience ya mazoezi, hawajui mazoezi ni nini, hawajui wale nini, hawajui waishi vipi. Kwa hiyo kupitia mimi naweza kujibadilisha jamii. Muziki nilikuwa nawaburudisha tu, lakini huku ndio kwenyewe.
Sasa.
Yaani nadhani hata Mwenyezi Mungu anapokea maombi yangu na nianza kupata hela pia, kwa sababu nilikuwa ni fani tu, lakini sasa hivi nimekuja kugundua kuwekeza kwenye afya yangu mimi mwenyewe kumbe ni hela. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoongea na wewe ni wanafunzi wengi sana online worldwide. Na wanafunzi zaidi ya 457 sasa. Yes.
Sasa.
Worldwide, Marekani, Uingereza, Ujerumani, kila sehemu.
Sasa.
Na hii kwa sababu ya hii lifestyle ya mazoezi. Yes.
Sasa. Wewe ni moja kati ya watu ambao umeshawa train mastaa wengi tofauti, umewasogelea kwenye maisha yao ya karibu. Tofauti na kuwa train pia ni watu ambao umeishi nao kwenye maisha tofauti tofauti.
Naam.
Sasa hivi kuna namna ambavyo kumekuwa na kutambiana sana, vijana wanatambiana sana sasa hivi kwenye masuala ya pesa, kwenye masuala ya mali, ku show off maisha. Wewe unapoona vitu kama vile nafsi yako inazungumza nini? Na ni watu ambao unawafahamu vizuri kiundani. Alafu wewe ni brother. Hebu niambie unapoona kitu kama kile nafsi yako inazungumza nini? Yaani kuna kipi ambacho ukikaa nao unaweza ukawashauri kutokana na show off ambazo zinafanyika sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kwamba mimi ni zaidi yako, mimi nina pesa, mimi nina mjengo mkali, mimi nina gari kali. Sei yako ni ipi kama brother?
Mimi nadhani ni utoto. Naweza kusema tu akikua ataacha. Kwa sababu hata mwenyewe nilikuwa hivyo hivyo. Ukiingia na Facebook picha zangu za zamani miaka kama 17, 18 iliyopita, utaona nilikuwa na posti mahela nini, posti magari nini, posti masafari. Ilikuwa ndio maisha ya ujana. Sasa hii ukishakuwa mtu mzima huwezi fanya hivyo tena. Kwa sababu kuonyesha mali zako, kuonyesha vitu vyako ni hatari kwa watu sisi ambao tuna experience. Kuonyesha mali yako ni hatari kwa sababu unapata attack za shetani. Watu wabaya ambao hawapendi mafanikio yako, wakiona mali yako wanakusema. Au wanakuloga, wanakufanyia mambo mabaya. Kuloga maana si mtu kukaa kufanya uchawi, ile kukuombea tu kwamba yule ana gari nzuri analinga tu, yule ajifanya nyumba yake analinga, ile kusema tu vile tayari anafunga mambo yako. Kwa hiyo kwenye siri ya universe ni lazima ufiche vitu vyako, ufiche mke wako, ufiche watoto wako, ficha mali zako, ficha vitu vyako ili watu wasiweze kujua. Wakishindwa kujua watashindwa jinsi ya kuwataka. Umeelewa? Lakini wakijua watakuwataka. Kwa hiyo nadhani hao vijana wanaofanya sasa hizi ni utoto ama ujana, bado ni wadogo. Sisi ndio tushakuwa watu wazima, tushaacha mambo. Unajua? Tushaacha mambo. Mimi nishafanya hivyo pia. Siwezi kusema sasa hizi mimi mwenyewe nilikuwa mtoto pia enzi hizo, kwa sababu mimi nimekuwa star bado mdogo. Kwa hiyo ni utoto. Kwa hiyo naweza kusema ni utoto na mwenye hela ajitangaze. Narudia tena, mtu mwenye hela asemi ana hela. Ajitangaze. Watu wanaona tu kwamba huyu jamaa ana hela.
Kwa tukimsikia mtu anasema kwamba mimi nina pesa ni kwamba inawezekana hana.
Hana hela. Mwenye hela asemi bro. Bilionea asemi ni bilionea. Yes. Nakwambia ni utoto. Hata mimi nilikuwa nikipata milioni 10, 20 nazipiga picha zote. Nikipata milioni 30 sio hela, sasa ni hela. Nazichukua zote nazipiga picha ili watu waone. Watu wajua Zola na milioni 30 lakini sio hela. Milioni 30 ukitumia miezi miwili mitatu ishaisha. Afya, watu waonyeshe afya bro. Nataka kuona watu waonyeshe afya. Sitaki kuona mali. Mali mimi hainisaidii kitu. Afya, tujifunze kupitia afya yako.
Sawa sawa.
Kama unaonyesha mali afu tuambie umezipata vipi, tutajifunza nini sasa? Haina haja basi tuonyeshe mali zako. Tuonyeshe afya yako. Au tuonyeshe hatua kwa hatua. Bwana mimi nafanyaga hivi, umeona mchicha napanda mbegu navuna, natoka hapa napeleka sokoni nauza, umeona faida ni hii anayoipata, nafanya hivi. Tuonyeshe hizo progress tuweze kujifunza. Kutuonyesha mali hatuwezi kujifunza kitu. Tunajua una mali lakini hatujui umezipata vipi. Kwa hatuwezi kujifunza. Kwa hiyo tunachotaka sisi ni watu, yaani watu wanataka kujua progress, yani ile njia ni njia gani umetumia mafanikio yako. Ukizama mimi na afya niko hivi Zola mpaka saa hizi na miaka 43 niko hivi. Nimetumia njia gani mpaka kuwa hivi? Nitakwambia bwana, mimi nakula vizuri, napata muda wa kupumzika, nafanya hivi. Nitakupa njia zote hizo kuwa kama mimi. Yes. Kwa hiyo kuonyesha hela, kuonyesha majumba, kuonyesha nini nini ni utoto tu brother. Hata ikiwa mtu mzima bado ni experience, hajawahi kuwa na hela. Hata kuwa mtu mzima anaonyesha majumba, mamali, fedha, bado amepata hela akiwa mtu mzima. Mimi nimeweza kupata hela nikiwa bado mdogo. Si hela nyingi, hela vidogo. Kwa hiyo naridhika na nilichokuwa nacho na sina wasiwasi na chochote kwa sababu najua nina afya. Na akili timamu. Na afya ya mwili na afya ya akili, huo ndio utajiri.
Sasa
mtu akanionyesha afya ya akili na afya ya mwili wake ndio nitamheshimu zaidi kuliko hata nikiona mabilioni ya pesa. Kwa sababu mabilioni yananisaidia kitu. Utakufa leo alafu mahela utaacha. Lakini tuonyesha afya nitakuheshimu.
Sasa
utajua afya yako ya mwili iko sawa na afya ya akili iko sawa.
Sasa mmoja kati ya wasanii ambao wanasifiwa katika upande wa mionekano ni Diamond Platnumz, mtu ambaye wewe story ambazo ziko chini ya carpet inasemekana wewe ni mtu ambaye ulimshape, yani kumtengeneza kimazoezi mpaka ile bodi yake ikaweza kujenga vile kitu ambacho sasa hivi muonekano wake tu kuwepo kwenye billboards, kwenye sehemu tofauti tofauti, hajasikika sauti lakini muonekano wake tu tayari ni pesa.
Ni pesa ya.
Ilichukua usumbufu wa kiasi gani ama muda gani ama gharama kiasi gani kuweza kutengeneza ile bodi yake?
Nadhani Diamond ni kijana ambaye anapenda sana kujifunza. Alafu ana nidhamu sana. Narudia tena, katika vijana ambao nimekutana nao wana nidhamu, wana heshima. Diamond ana heshima sana. Na maana ndio kitu ambacho kwanza kinampa mafanikio kila siku, na cha pili anapenda kujifunza. Kwa hiyo ukuta hata anafanya mazoezi, alikuwa anasema goli yake anataka kuwa, alafu alikuwa anafanya yale mazoezi ambayo anafundishwa. Na ni mtu ambaye hawezi kukata tamaa. Ndio maana unaona kila siku maisha yake yanaendelea, vitu vyake vinaendelea kila siku, kwa sababu ni kijana ambaye anapenda kujifunza. Kwa mimi na Diamond sijatumia gharama yoyote wala hajalipa hata mia yoyote. Ni love, ni upendo. Aliniamini mimi nitamfundisha, na mimi niliamini kijana ambaye ni msikivu, anaweza akapokea ile programu yangu na akaifanyia kazi. Na nimeona sasa hizi ni kijana ambaye mwenye mafanikio kwa vijana wote Tanzania, naweza nikasema hivyo. Na ni kijana mwenye mvuto kwa vijana wote Tanzania kwa sababu anaendelea kufanya yale yale ambayo nimemfundisha, yale yale ambayo alilearn, anajifunza mengine, anaongezea mwenyewe, anaenda zaidi, anajifunza. Ndio anatakiwa hivyo. Kwa hiyo na washauri vijana wengine wote wawe kama Diamond. Miaka inavyozidi kwenda wazidi kubadilika kwa watu tofauti, kiakili, kimwili, kimali, kila kitu. Yaani mtu akiona mtu wewe wa jana na leo wewe tofauti. Yaani umeona mimi leo naongea na wewe leo. Ukija mwaka kesho unione mimi nimepiga hatua. Kuna wasanii wangapi wanafanya interview yako vile vile? Hawabadiliki. Wewe umeshafanya interview mimi mara ngapi? Umeshakuja kwenye nyumba ngapi ambazo naishi? Kila sehemu unakuja unakuta nyumba ndio nyumba hii na changes, unakuta kuna changes zima ziwepo kama binadamu. Kwa hiyo kuna binadamu ana changes, unajua ana matatizo ama kuna kitu ambacho anakikosea.
Sasa kuna mtu hapo hapo kwenye mabadiliko yako na hilo ndo kitu ambacho pia nilikuwa nafikiri leo tutakizungumza pia huko.
Yes.
Siwezi kuondoka bila kukamilisha hapo.
Yes.
Steps zako naziona kiukweli, moja kati ya watu ambao wamefanya game alafu hatujawahi kusikia story yote, labda umeingia kwenye madawa ya kulevya, sijui labda Zola D sasa hivi ana stress, sijui na nini na vitu kama hivyo. Hatujawahi kusikia, ni mtu ambaye yupo kimya sana. Lakini nimesikia za chini chini, ni mtu ambaye unapiga hela ndefu sana na unapiga mtonyo mzuri sana.
Ndio.
Mimi pia naona kama kuna namna ambavyo kama inaniaminisha hiyo kitu. Nikijaribu kuangalia mwanzo ulipokuwa unakaa, sasa hivi pia huku mazingira ulipo, hapa tuko juu ya gorofa, lakini umeniambia hii gorofa imechukua takriban pesa nyingi sana, ujenzi bado unaendelea huku. Hebu nieleze namna ambavyo unatengeneza michongo yako. Hivi kwa mwezi unaweza ukaingiza takriban kama kiasi gani, na ni michongo ya mazoezi tu ndio ambayo inakupa hii pesa ama kuna vitu vingine, kuna business nyingine nje ya hii ambayo tuna ya nje hii career ambayo tunaifahamu unajihusisha navyo?
Mi career yangu ni mazoezi.
Hamna career yangu nyingine naifanya zaidi ya mazoezi na shughuli zangu zingine ndogo ndogo tu. Sasa ni mazoezi, kuwafundisha watu ndio career yangu kubwa, ndio ambao nafanya sasa hizi. Na mazoezi sasa hizi niko na wanafunzi wengi sana. Nachaji mwanafunzi mmoja dola 100 kwa mwezi. Na niko na wanafunzi 457 karibu. So unaweza ukapiga hesabu ni shilingi ngapi naingiza kwa mwezi. Sitaki kusema. Na siwezi kuelezea maisha yangu kivile, lakini niko maisha ya kawaida tunaishi, lakini nashukuru Mungu napata kipato cha kutosha kinanisaidia, kinaniwezesha mimi na kusaidia wengine ambao nawapenda, pia kusaidia jamii yangu ya. Ndio hivyo, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Sasa Sasa nieleze kuhusu familia, mke na watoto wangapi?
Yes.
Hadi sasa hivi tumeongeza familia ya watoto wangapi?
Na watoto sipendi kutaja of course familia yangu, lakini na watoto kama watatu sasa, wanne.
Sasa
Mmoja yuko Europe, yuko Canada, mwingine yuko Moshi, mwingine yuko Singida. Yes.
Sasa tumalizie hapa. Kuna mambo yanafanyika kwenye maisha ya mastaa, watu wengine tofauti tofauti, matukio yanayoendelea. Sometimes linakujaga jibu lako kutokana na jinsi ambavyo sometimes tunazungumza vitu ambavyo unanishauri. Nasemaga pia labda inawezekana ni kwa sababu wa watu labda hawafanyi mazoezi, pengine labda inawezekana ndio maana kuna muda inafikia watu wanaamua maamuzi ambayo labda pengine yanashangazwa na jamii. Hata kwenye mitandao ya kijamii napoona sometimes star ameandika post, ameposti post ambayo naiona kabisa iko sawa, nasema huyu mtu kweli yani sometimes hebu nieleze, kuna namna ambavyo unahisi kuna watu wanafanya vitu ambavyo viko nje ya ukawaida, labda pengine inasababishwa labda pengine kuja kuto kujihusisha hata na mazoezi kutengeneza afya ya akili kwa jinsi ambavyo unaona?
Ya, ni kweli. Unajua, unaweza kumwona mtu kiongozi, unaweza kumuona msanii, unaweza kumuona mtu maarufu, tajiri, lakini ana shida ya afya ya akili.